Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha leo. Tunakwenda kujifunza kwa habari ya ubatizo sahihi. Kuna ubatizo wa aina nyingi, lakini tunataka tukajifunze kwa habari ya ubatizo sahihi ambao Mungu alituagiza kwa kupitia neno lake kwenye Biblia. Kabla hatujaanza, tuombe. Bwana Yesu, asante, ninakushukuru kwa neema yako na kwa upendo wako. Asante kwa ajili ya ndugu mtazamaji huyu ambaye Bwana umempa kibali na neema cha kusikia kwa habari ya neno hili, ubatizo sahihi. Baba, ninakuomba katika jina la Yesu Kristo, kibali chako na neema yako izidi kuwa pamoja naye. Kila roho za vipingamizi, vikwazo, vizuizi na vivunja kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Bali Bwana, ninaomba mpe neema na kibali cha kusikia neno hili la uzima na akafanye maamuzi ya kubatizwa ubatizo sahihi, ili pasiwepo na mashtaka yoyote ya kumzuia kuingia kwenye ufalme wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu mtazamaji, karibu sana. Sasa kabla tujaanza kuingia kwenye somo moja kwa moja, nataka nianze na ushuhuda kidogo, namna Mungu alivyonifundisha kwa habari ya ubatizo sahihi. Mimi nilibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa kuna kipindi nilisikia ushuhuda wa Aston Adam Mbaya wa Kongo. Mungu alimpa neema, alimchukua mpaka kuzimu, akamuonyesha wako watu wa Kristo ambao walikuwa wameokoka na walibatizwa kwa ubatizo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Akawaona kule wanateseka na moto, wanateketea sana. Akashangaa, akauliza kwamba hawa tatizo ni nini? Akasema hawa tatizo lao walibatizwa ubatizo sio sahihi. Ubatizo waliobatizwa ni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Akashangaa, akasema si ndio ubatizo ambao tuliagizwa katika Mathayo 28 mstari wa 19, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Akaambiwa kwamba huo ubatizo sio agizo la Yesu. Yesu aliagiza watu wakabatizwa kwa jina la Baba. Sasa Baba jina lake nani? Ni Yesu Kristo. Mwana jina lake nani? Ni Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ni Roho wa Yesu Kristo. Baba sio jina. Kwa hiyo jina ni Yesu Kristo. Ndio maana akasema mkabatize kwa jina la Baba. Yaani huyo Baba jina lake ndio mtumie kulibatiza, kwa jina la Mwana. Kwa hiyo kumbe tunapobatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, kumbe sio agizo. Ndio maana Biblia ili uweze kuielewa unahitaji Roho Mtakatifu. Pasipo Roho Mtakatifu Biblia hii utaisoma kimwili kabisa na hutoweza kuielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa aliposema kwamba watu wakawa wanateketea kwa sababu tu walibatizwa ubatizo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, nikasema hapana, mbona hata mimi nimebatizwa kwa ubatizo huo? Sasa nikaingia kumwomba Roho Mtakatifu, Bwana Yesu, ninaomba unijalie kujua ukweli. Mbona mimi nimebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, lakini nasikia watu wanateseka, watu wanachomwa moto kwa sababu ya ubatizo huo. Nijalie kujua ubatizo wa kweli. Ndipo Mungu sasa akaniongoza, akanifundisha sasa ubatizo sahihi ambao Mungu ametuagiza kwenye nini? Kwenye Biblia. Na mimi nataka tukajifunze ubatizo sahihi, na takupa maandiko kukuonyesha mitume wote wanabatiza kwa jina la Yesu Kristo na sio kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa nilipoyajua hayo, na mimi sasa Mungu akaniambia kabisa, hujabatizwa, unapaswa ukabatizwe. Kwa ubatizo huo na wewe utaishia wapi? Kuzimu. Ndipo nikamtafuta mchungaji anayebatiza kwa jina la Yesu, na mimi nikaenda kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo twende sasa tuingie kwenye somo letu moja kwa moja, ukajifunze ubatizo sahihi na pia ukafanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukianza na Waefeso sura ile ya 2 na ule mstari wa 20, imeandikwa hivi: Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Tumejengwa katika msingi wa mitume na manabii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mitume hawa ambao sisi tumejengwa katika msingi wao, wenyewe walibatizaje? Na Yesu alitoa agizo gani kwa habari ya ubatizo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo twende moja kwa moja nikufundishe kwa habari ya ubatizo sahihi. Nataka nikupe sasa uthibitisho kukuonyesha kwamba hawa wanafunzi wa Yesu walibatiza ubatizo gani? Je, walibatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu au walibatiza kwa jina la Yesu Kristo? Nataka twende kwenye Biblia sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua pamoja nami kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Ushahidi wa kwanza, andika namba 1, ushahidi wa kwanza wa ubatizo kwa jina la Yesu Kristo, ushahidi wa kwanza. Fungua Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari ule wa 38. Matendo ya Mitume sura ile ya 2, fungua pamoja nami sura ile ya 2 mstari ule wa 38. Imeandikwa hivi kuanzia 37. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? 38. Petro akawaambia, tubuni, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Unaona, eh? Anawaambia siku ile ya Pentekoste, anawaambia tubuni kila mmoja mkabatizwe kwa jina la Yesu Kristo, nanyi mtapata ondoleo la dhambi zenu. Maana yake ukibatizwa kinyume cha jina la Yesu Kristo huwezi ukapata ondoleo la dhambi zako. Ili upate ondoleo la dhambi unapaswa ubatizwe ubatizo sahihi kwa jina la Yesu Kristo. Huo ni ushahidi wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa ni mitume ambao Yesu kipindi yuko nao hawa mitume 12 alikuwa anabatiza watu mbalimbali. Lakini Biblia inasema Yesu mwenyewe hakubatiza, aliwapa tu maelekezo. Wanafunzi wake hao ndio walikuwa wanabatiza. Walikuwa wanabatizaje? Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Yohana, fungua pamoja nami kitabu kile cha Yohana. Yohana sura ile ya 4, Yohana sura ile ya 4 na ule mstari wa 2 imeandikwa, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake. Unaona, Yesu mwenyewe hakubatiza, alitoa maelekezo kwa wanafunzi wake. Mitume hawa ndio walikuwa wanabatiza mpaka Yesu anakuja kupaa kwenda mbinguni. Hawa wanafunzi walikuwa wanabatiza wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikupe ushahidi wa pili. Matendo ya Mitume hiyo hiyo sura ile ya 8. Matendo ya Mitume, fungua sura ile ya 8. Tumejengwa kwenye msingi wa mitume na manabii. Sasa kama tumejengwa kwenye msingi wao, wao walikuwa wanabatizaje na sisi leo hii tunabatizaje? Matendo ya Mitume sura ile ya 8 mstari ule wa 16. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa hivi, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Roho Mtakatifu alikuwa hajawashukia, lakini walibatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Tunaona ushahidi wa pili, wanabatizwa kwa jina lake Yesu Kristo. Huu ushahidi wa pili, watu wanabatizwa kwa jina la Yesu Kristo, sio kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa hilo sio jina, Baba sio jina, Mwana sio jina. Haleluya! Jina ni Yesu Kristo. Ndio maana ukisoma Wakolosai, fungua kitabu cha Wakolosai sura ile ya 3 mstari wa 17, imeandikwa hivi: na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Kwa kila mfanyalo Kwa neno au kwa tendo lolote tunapaswa kufanya kwa jina la Yesu Kristo. Ubatizo ni tendo, linapaswa kulifanyike kwa jina la Yesu Kristo, tendo lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekupa ushahidi wa pili, twende ushahidi wa tatu. Fungua Matendo ya Mitume sura ile ya 10. Fungua Matendo ya Mitume sura ile ya 10 uone watu wanabatizwa kwa jina la Yesu Kristo, mstari ule wa 48. Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari ule wa 48. Sasa tuanzie 47. Anasema, ni nani awezaye kukataza maji hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ndipo akamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha. Unaona, eh? Wanabatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka twende ushahidi wa nne. Ushahidi wa nne. Watu walibatizwa na mitume wa Yesu Kristo kwa jina la Yesu na sio kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Twende ushahidi wa nne. Matendo ya Mitume sura ile ya 19. Fungua pamoja nami Matendo ya Mitume sura ile ya 19. Hapa nitataka nikusomee kuanzia mstari wa kwanza, lakini pointi yangu iko mstari ule wa 5. Ila nitakusomea kuanzia mstari wa kwanza unielewe vizuri zaidi. Imeandikwa, ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso. Akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Paulo alijua shida hapa ipo kwenye ubatizo. Hawa watu hawajampokea Roho Mtakatifu. Paulo alijua tu moja kwa moja shida ipo kwenye ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. Anasema hivi, wakasema kwa ubatizo wa Yohana. 4. Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Haleluya. 5. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Walipoyasikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekupa ushahidi ushahidi minne kwamba mitume hawa ambao Yesu Kristo alikuwa nao na ndio walikuwa wanabatiza. Biblia inasema Yesu mwenyewe hakubatiza. Mitume hawa ndio walikuwa wamebatiza. Tunaona Yesu anawapa maagizo ya kubatiza kwa jina la Yesu. Na wao Yesu anakufa na kufufuka, wanaendeleza kazi ya Mungu, wanaendelea kubatizwa. Na sisi Biblia inasema tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Unaona, na Yesu Kristo yeye ni jiwe kuu la pembeni. Sasa msingi wetu mitume hawa ambao wao walibatiza kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo ni mpango wa shetani kukamata ulimwengu mzima ili watu wabatizwe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisoma Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 5 imeandikwa ya kwamba Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Hakuna ubatizo wa aina mbili. Hawa wanabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, hawa wanabatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Ubatizo ni huu mmoja, imani moja, Baba mmoja, ubatizo mmoja. Haleluya. Kwa hiyo wewe uliyebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ndugu yangu, kama kweli unapenda kwenda mbinguni, unapenda unyakuo ukifika usiachwe, kwa sababu shetani ni mshtaki wa ndugu, atakushtaki kwa kupitia neno la Mungu. Neno la Mungu linasema watu wanatakiwa wabatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Atakushtaki, atasema Mungu huyu anataka anyakuliwe aende wapi? Amebatizwa kwa ubatizo wa jina la Baba na la Mwana. Wewe kwani jina lako ni Baba?
Wewe kwani jina lako ni mwana? Wewe jina lako ni Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo utazuiliwa kuingia mbinguni kwa sababu ya nini? Ya ubatizo. Nataka nikakuthibitishie kwenye maandiko ya kwamba wote waliobatizwa ubatizo tofauti hawawezi kuingia mbinguni. Fungua kitabu cha Yohana Mtakatifu. Kitabu cha Yohana Mtakatifu. Ukifungua hapo kitabu cha Yohana Mtakatifu utakuja kuona Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu sura ile ya 3 mstari ule wa 5 imeandikwa hivi: Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa mbinguni. Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Maana yake kama hujabatizwa ubatizo sahihi, huwezi ukaingia mbinguni. Kama hujapokea ujazo wa Roho Mtakatifu, huwezi ukaingia mbinguni. Ndio maana neno la Mungu linasema ya kwamba wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuendelee. Wengi leo wamebatizwa makanisani. Makanisani wanachimba mabwawa, watu wanabatizwa makanisani kwenye ma swimming pool. Sasa nataka tuone ubatizo, tunatakiwa tubatizwe wapi? Ubatizo tunatakiwa tubatizwe wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa mujibu wa Biblia tunakuja kuona wote waliobatizwa hawakubatizwa kwenye visima, hawakubatizwa kwenye mabwawa. Bwana Yesu asifiwe. Mahali sahihi kwa kubatizwa, wewe kama ulibatizwa kwenye bwawa kanisani kwenu, lilichimbwa bwawa ukabatizwa, huo sio ubatizo sahihi. Wewe kama ulibatizwa kwenye swimming pool au kwenye majaba yale makubwa, huo sio ubatizo sahihi. Wewe kama ulibatizwa ubatizo wa kikombe, ule wa kunyunyiziwa maji, wewe hujabatizwa, na utakapokufa utaingia kwenye hukumu. Sasa kabla hujafa, Mungu ametaka uyasikie haya ili ufanye maamuzi sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwenye Biblia watu walibatizwa kwenye bahari moja, mbili, watu walibatizwa kwenye maziwa, tatu, watu walibatizwa kwenye mito. Haleluya. Nne, watu walibatizwa kwenye yale mabwawa ya asili, sio ya kuchimbwa alafu yakajazwa maji. Mabwawa ya asili. Kuna sehemu unakuta kuna bwawa kubwa kama ziwa, lakini lenyewe ni bwawa kubwa, maji hayakaukagi hapo miaka nenda rudi, la asili kabisa. Ndipo pale unatakiwa watu wabatizwe sehemu hizo, lakini sio ubatizwe kwenye ubatizo wa kikombe, huo sio ubatizo sahihi. Kubatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, huo sio ubatizo sahihi. Kuwabatiza watoto wadogo, huo sio ubatizo sahihi. Ukibatizwa kwenye swimming pool au kanisani wamechimba kisima, huo sio ubatizo sahihi. Kwa nini sio ubatizo sahihi? Nataka sasa nikufundishe siri iliyojificha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maji ukisha yaamisha mahali yalipo, yale maji unayaondoa kwenye uasili wake. Sasa mwanadamu amepewa kula vitu ambavyo tayari vimesha kufa. Nataka unielewe vizuri hapo. Vitu ambavyo tayari vimesha kufa ndio mwanadamu anatakiwa ale. Ndio maana unapotaka kula nyama ya ng'ombe, huwezi ukamla ng'ombe akiwa anatembea. Unatakiwa umchinje, umuondolee kwanza uhai, ndipo ule nyama yake. Unapotaka kula tunda lolote, unatakiwa ulichume, uliondolee uhai kwanza, ndipo ule. Unapotaka kula mwindi, uutoe kwenye shina lake, maanake uondolee uhai, ndipo fanye nini? Uchemshe au uchome ule, au ukasage mahindi upate unga ule. Unapotaka kula mchele, lazima uondolee uhai ndipo ule. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maji unapoyahamisha mahali yalipo, hata kwenye mto ukienda kuchota maji kwenye kikombe, yakikaa baada ya siku mbili siku tatu, maji yale yanaanza kutoa harufu, yanaoza. Maana yake ni nini? Umeyaondolea uhai. Sasa sisi kwenye ubatizo hatutakiwi tubatizwe kwenye maji yaliyokufa. Kwa hiyo maji unapoyachota, unapoyaweka kwenye kisima au kwenye swimming pool au kwenye makalo, maana yake umeyaondolea uhai. Ndio maana tunatakiwa tukabatizwe kwenye mito, Kwenye maziwa au kwenye bahari, maji yaliyo hai ambayo hayajachotwa, hayajaamishwa, ndipo tunatakiwa tukabatizwe hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa nimesema ubatizo ambao sio sahihi. Nataka nikumbushie tena hapa. Ubatizo, wewe uliyebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, huo ubatizo sio sahihi. Hilo sio jina. Jina ni Yesu Kristo. Kwa hiyo unatakiwa ubatizwe tena kwa jina la Yesu Kristo. Na kubatizwa mara ya pili sio dhambi. Tunakuja kuona kwenye Biblia, kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 19. Tumeona pale Paulo anaongea na wale watu wa Efeso. Alipokuwa anaongea nao, wanasema tulibatizwa ubatizo wa Yohana. Kwa hiyo wakabatizwa tena kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo wewe ndugu mtazamaji, mtakatifu wa Mungu, wewe mchungaji ambaye umebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mbinguni hutoingia mpendwa, kwa mujibu wa neno la Mungu, kwa sababu shetani ni mshtaki wa ndugu, atatushtaki kwa kupitia neno. Shetani anatumia neno la Mungu kutushtaki kwamba Mungu ubatizo uliokuwa umekusudia ni huu, lakini huyu alibatizwa ubatizo huu, hawezi kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Ndio maana Aston Adam Mbaya, Mungu alimuonyesha watakatifu wa Mungu, haleluya, walibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baadaye wakaenda kuzimu, walipokufa hapa duniani wengi wako kule kuzimu, akawaona wanateseka, na Mungu alimwambia hawa watu walibatizwa ubatizo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndipo hata yeye akaogopa, kwa sababu ndio ubatizo alikuwa amebatizwa. Haleluya. Sasa chanzo cha huu ubatizo, wengi tumetoka kule, walikuwa wanabatiza huo tena kwa kikombe. Sasa wengi walipochomoka wakachomoka na hivyo vitu, na tulipofika huku tukaanza kubatiza vile vile, yaani kuna vitu hatukuviacha. Lakini pia kuna wengine wako chini ya maaskofu. Sasa askofu huyu yeye anabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo na yeye yuko chini ya huyo askofu. Hata kama akiujua ukweli, anaogopa kusema ukweli kwa sababu ya yule aliyoko juu yake, na yeye analazimika kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kwa sababu akibatiza kwa jina la Yesu watu watapiga simu, askofu, huku mwenzio anabatiza kwa jina la Yesu, ubatizo ambao wewe hatujaona ukibatizwa. Kwa hiyo huyu mtu anaogopa kuondolewa chakula, anaogopa kuondolewa uchungaji. Kwa hiyo tumekuwa ni watu tunaowatii wanadamu, hatumtii Mungu kwa kupitia neno lake. Sasa watu kama hawa kutembea na Mungu inakuwa ni ngumu. Kwa sababu gani? Wao wanatembea na mapokeo ya yule askofu wake wa juu. Sasa makanisa mengi yako chini ya, nadhani nyinyi wenyewe mnaelewa. Kwa hiyo huwezi, na ndio maana hata leo wanashindwa kukemea hata mapambo, kwa sababu akiangalia askofu wake, mke wake anavaa mawigi, anavaa manywele bandia, anavaa rasta. Lakini ukisoma neno la Mungu, Mungu anakataza na hakuna atakayeingia mbinguni mwenye mapambo, lakini anashindwa kuongea, kuhubiri kanisani. Haleluya. Anashindwa kukemea suruali, kukemea vimini, anashindwa. Kwa sababu gani? Akiangalia kwa askofu wake kule, watu wanavaa suruali, watu wanavaa vimini, watu wanavaa mapambo ya kila namna, anashindwa. Kwa hiyo naye unakuta anatembea katika misingi tu ile, atafanyaje? Mimi nikwambie mtumishi wa Mungu, kuna hukumu juu yako wewe usiyehubiri ukweli. Unapaswa kuhubiri ukweli. Hili neno la Mungu, Mungu alichotuambia, tunapaswa, tuko nyakati za mwisho. Hao watu unawaongoza kuzimu, huwaongozi mbinguni. Haleluya. Tunapaswa kuwahubiria watu ukweli. Kwa hiyo nikupe nafasi wewe mtumishi wa Mungu, mchungaji ambaye hukubatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Tafuta mtumishi wa Mungu anayebatiza kwa jina la Yesu Kristo. Sasa hivi wako wengi sana. Haleluya. Namba yangu ya simu nitakupa. Njoo, mimi nitakubatiza kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ndugu mtazamaji ambaye hukubatizwa kwa jina la Yesu Kristo na unaabudu katika roho na kweli, unampenda Yesu Kristo, una kanisa lako, wewe njoo, njoo, mimi nitakwenda kukubatiza kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo nimekwambia haya ili ujue, lakini pia unaweza ukatafuta ukaomba Mungu, muombe Mungu akuongoze mtumishi wa Mungu sahihi atakayekubatiza kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Usikurupuke tu ukasema kwamba uje kwangu, kumbe huko unakotoka yuko mtumishi wa Mungu hapo hapo anabatiza kwa jina la Yesu. Omba Mungu, Mungu atajalia kukujulisha huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niombe na wewe ndugu mtazamaji. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mtu huyu wa samani ambaye umempa neema hii ya kusikia ubatizo wa kweli na ubatizo ulio sahihi ambao Bwana ulituagiza kwenye neno lako. Ukasema, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Jina la Baba ni Yesu Kristo, Mwana ni Yesu Kristo, Roho Mtakatifu ni Roho wa Yesu Kristo. Tunaona katika mitume wako ambao sisi tumejengwa katika msingi wa mitume na manabii, mitume wanabatiza kwa jina la Yesu Kristo. Nimetoa ushuhuda na ushahidi kwa kupitia neno lako kuwaona mitume wako wakibatiza kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba neema hii kwa ndugu huyu mtazamaji mtakatifu wa Mungu huyu, katika jina la Yesu. Neno hili lisiwe na kikwazo, adui asiweke kikwazo cha namna yoyote. Baba, ninaomba fungua fahamu zake katika jina la Yesu. Neno hili lizae matunda kwenye maisha yake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na kikwazo chochote na kipasua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ngome yoyote ya mafundisho potofu ambayo alifundishwa na akaaminishwa kwa habari ya ubatizo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, Baba, ninaivunja hiyo mamlaka, vunja hiyo ngome kwa jina la Yesu Kristo. Bali Bwana, ninaomba neema yako katika jina la Yesu Kristo aweze kuamua sasa na kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako na kwa upendo wako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana mpendwa. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili na wewe uwe umeshiriki kuhubiri Injili. Unapo subscribe video hii inakuwa inasambaa kwa watu wengi sana. Kwa hiyo bonyeza alama ya subscribe pale, kuna alama nyekundu na kikengele pale, ili mahubiri haya yanapokuwa yanakuja, kadri Mungu anapotupa cha kuja kukuletea, basi na wewe uwe wa kwanza, lakini pia uwe una share kwa watu wengi, share kwa watu wengi, ili na wewe utakuwa umeshiriki kuhubiri Injili. Kwa hiyo Mungu atakupa neema na kibali sana, kwa sababu umeifanya kazi ya Mungu sawa sawa na neno lake, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Kwa hiyo na wewe utakuwa umeshiriki sana kuhubiri Injili kwa kushare kwako na kwa kusubscribe kwako. Mungu akubariki sana. Natoa mawasiliano yangu 0656428442. Ninaitwa Mchungaji Peter Karimu, ninapatikana Chamazi. Ukifika Chamazi Magengeni, kuna kituo kiko mbele kidogo kinaitwa Njia Panda Machimbo. Ukiwauliza pale madereva bodaboda Kanisa Takatifu la Yesu Kristo, basi watakuelekeza, utakuwa umefika. Karibu sana na Mungu akubariki sana. Amen.